Naitwa Saidi Masanja, afisa michezo halmashauri ya wilaya ya Rorya. Tuko hapa leo katika viwanja vya Nyanduga Sekondari maalum kabisa kwa ajili ya michezo ambayo imetukutanisha hapa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Wako hapa wanacheza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Cha kwanza kabisa tumie nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa ajili ya kulizia ugeni huu na kuweza kusapoti michezo hii kwa leo. Hii ni sehemu kubwa sana kwa maana ya watumishi, ambapo watumishi katika kazi zao wanapata wajibu ama wanapata nafasi ya kuweza kushiriki michezo hii. Michezo hii ina faida sana. Kwanza kwa ajili ya afya watumishi wenyewe, lakini pia michezo hii inatusaidia sisi kama watumishi kutukutanisha na watumishi katika halmashauri zingine, kuweza kufahamiana, lakini pia kuweza kubadilishana uzoefu katika majukumu yetu mbalimbali. Na lengo jingine kubwa la michezo hii ya leo ni maandalizi ya mashindano ya SHIMISEMITA ambayo yanafanyika kila mwaka. Kwa hiyo huu ni mwanzo, tumeanza mwaka huu, tumeanza vizuri kwa ajili ya mechi hii kuandaa wachezaji wetu. Kwa hiyo ni fursa nzuri kabisa kwetu wana michezo, kwa maana watumishi waweze kujitokeza na hatimaye basi waweze kushiriki mashindano yajayo ambayo yatashirikisha timu mbalimbali ambazo zimeundwa katika halmashauri za wilaya hapa Tanzania bara.
Naitwa Jumane Majori Juma, afisa michezo wilaya ya Serengeti. Kwanza nipende kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti Daktari Maulidi Madeni kwa kulizia na kugharamia watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kufanya ziara ya kimichezo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Lengo la kufanya ziara hii ya kimichezo, moja ni maandalizi ya mashindano ya shirikisho la michezo serikali za mitaa Tanzania bara. Mashindano haya yanatarajia kufanyika mwaka huu pale jijini Tanga. Lakini pili, tunafanya hivi ili kuimarisha afya za watumishi wa serikali za mitaa, lakini sambamba na hilo tunaimarisha mahusiano kazini. Lengo la kuja huku Rorya ni kuona watumishi wa Rorya wana kitu gani katika michezo, lakini watumishi wa Serengeti wana kitu gani katika michezo.
Asante. Kwa majina naitwa Anzawe Chaula, ni katibu wa timu ya watumishi ya Rorya. Kimsingi mashindano haya sisi tumeyatazama katika maeneo makubwa matatu. Mosi ni kukuza mahusiano baina ya watumishi. Kama ambavyo tunafahamu kati ya halmashauri 9 za mkoa wa Mara, Serengeti ni halmashauri mojawapo na Rorya ni mojawapo. Kwa hiyo tunapokutana watumishi kuna mambo ambayo tunafahamiana zaidi, tunabadilishana uzoefu, lakini inaturahisishia kwenye shughuli za utendaji wa kila siku, kwa sababu mahusiano yetu hayataishia hapa viwanjani, lakini yataenda kwenye makaratasi na yataenda mezani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumechukulia ni sehemu ya maandalizi ya mashindano ya SHIMISEMITA taifa ambayo tunategemea kwenda Tanga mwaka huu. Kwa hiyo hii tunachukua kama ni sehemu ya kipimo, kwa sababu muda ni mdogo, lakini tunahitaji kufanya maandalizi kuelekea huko. Hapa tumetathmini kwenye michezo yetu hiyo mitatu ambayo tumecheza kujua timu yetu ina hali gani na uwezo wake ukoje. Lakini la tatu, mimi nitoe pongezi kwa wakurugenzi wote, mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya na mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti kwa kukubali kuwezesha ili jambo kutokea. Ni jambo ambalo ni la kipekee.
Asante. Kwa majina naitwa Edilituda Amedeus Kimario, ni afisa utumishi kutoka wilaya Serengeti. Naona uwepo wa hii michezo unaimarisha sana mahusiano katika kazini, kwa sababu inakuwa ni kwanza ni chanzo cha kufahamiana vizuri, na pia kwenye upande wa michezo wanakuwa wanaimarisha afya zao. Wito wangu kwa timu zote mbili kutoka Serengeti na kutoka wilaya ya Rorya ni kuimarisha mazoezi. Waongeze bidii katika mazoezi, tunapofika kwenda Tanga tupate ushindi.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Ambrose Siongo. Ni mwalimu katika shule ya sekondari Nagusi iliyopo kata ya Isenye, wilaya ya Serengeti. Ni captain wa timu ya netibori. Kwanza kabisa namshukuru sana sana mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Serengeti kwa kutuwezesha Kwa kuonyesha umuhimu wake katika michezo. Tunamshukuru sana na pongezi hizi zimfikie. Kwa kuwa haya ni maandalizi ya awali ya Shimisemita, sisi kama wachezaji wa netibori na wachezaji wengine pia tumefanya mwanzo wetu, japo hatujafanya vizuri, lakini ni sehemu ya maandalizi. Hii yote ni kwa sababu ya kuchukua muda mrefu pasipo kusafiri kufanya ziara za kimichezo. Kwa kuwa ndio tumeanza, tumeona udhaifu wetu uko wapi, tunaahidi tutautendea kazi. Kwa mara nyingine tunaenda kufanya vizuri zaidi. Hii ni safari yetu ya kwanza kushiriki michezo katika halmashauri ya Rorya. Kwa hiyo ujio wetu tumejifunza mengi, tumeonyesha kuweza na tunaahidi tutaweza. Mashindano ya Shimisemita yanapofanyika mkoa wa Tanga tutakwenda kufanya vizuri na tutafanya vizuri, maana huu ni mwanzo wa maandalizi haya.
Naitwa Mwalimu Dorisi Ndunguru, mwalimu wa Nyanduga Sekondari kutoka halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mashindano ya leo kwanza sisi tuliyasubiri kwa muda mrefu halmashauri ya Rorya. Yanatusaidia kuimarisha ushirikiano kati ya watumishi kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine, yanatupa confidence kwenye kazi, lakini yanaimarisha afya. Na siri ya mafanikio ya leo kwenye mechi hii sisi ni mazoezi tu ya kila siku watumishi. Tukikaa sana vitambi vitaongezeka. Tunafanya mazoezi ya kutosha kuimarisha afya, lakini ndo kama hivyo tena ametusaidia kuibuka washindi. Tumejipanga tuliposhiriki Mwanza Shimisemita mwaka jana 24 tuliingia robo finali, lakini kutokana na changamoto za kiafya watumishi tulienda wachache kwenye netball, tukashindwa kuendelea na hatua hiyo. Tumejipanga, tunahitaji kombe, tunataka turudi nalo Rorya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyotupatia ya kuwakaribisha wageni wetu kutoka wilaya ya Serengeti. Kimsingi walikuwa na mchezo mzuri, walikuwa na mazoezi na the same to us tulikuwa na mazoezi pia, lakini wameonekana wao kuwa imara zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunawashukuru na tunajipanga kwa nafasi nyingine tutakapopata ili kwenda kwao tutafanya vizuri.
Majina naitwa Joshua, Mwalimu Joshua Kita. Ni kapteni wa timu ya watumishi kutoka Serengeti. Kwa hiyo binafsi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu mnono. Hii ni kwa sababu ya jitihada ya wachezaji pamoja na maelekezo ya mwalimu. Wachezaji wameweza kuyatumia vizuri maelekezo ya mwalimu na ndiyo siri ya mafanikio yetu. Kweli goli zimekuwa ni kama mvua, takriban kama magoli 6 kwa bila. Kwa hiyo ni ushindi mnono mno.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.